Kwanza na mnafanya kitu kimoja baada ya kingine.
And you do one thing at a time. People who have got this Spirit of God, they understand what to do and what not to do.
Watu ambao wana hii nguvu ya Mungu, roho ya Mungu, wanaelewa nini cha kufanya na kitu gani wasifanye.
So we need to be in the supernatural.
Kwa hiyo tunahitaji kuwa katika namna ya kimungu.
I would like to you to understand me, because the people who are in the supernatural,
Ningetamani uelewe, kwa sababu watu ambao wako katika namna ya kimungu wanacho kitu mioyoni mwao.
they have got something in their heart. So if they have something, that means you can give someone that thing you have.
Kwa hiyo kama wana kitu mioyoni mwao, ina maana wewe unaweza ukampa mtu mwingine kile kitu ulicho nacho.
If you don't have anything, you cannot give somebody something.
Kama hauna kitu chochote, hauwezi kumpa mtu yoyote chochote, kwa sababu Biblia inasema tunahitaji kuwa katika namna ya kimungu.
So the Bible says we need to be in the supernatural. When you are in the supernatural, your life will change.
Unapokuwa katika nguvu za kimungu, maisha yako yanabadilika,
You will never be the same.